Tuna changamoto ya wasanii wapenda kazi. Tuna changamoto hiyo. Hatuna wasanii wenye nia ya kwenda kuifanya ile kazi ndiyo maisha yako na ndio utakayo kufanya utoboe. Kwa hiyo changamoto hiyo inatatuliwaje? Cha kwanza sisi ambacho tunatakiwa kufanya, siku moja hata tungepata bahati ya kuishauri serikali, lazima tupate vyuo vingi. Unajua Bagamoyo peke yake haitoshi
Kabisa.
Bagamoyo peke yake imeelemewa. Yaani Bagamoyo hiyo hiyo ina sarakasi, hiyo hiyo ina mashairi, Bagamoyo hiyo hiyo si ina ngoma, hiyo hiyo ina filamu. Mkichanganya individual ya wote kwa pamoja, mnajikuta uelewi umeenda kusomea nini. Maana bana umeenda kuangalia movie unakuta mtu karuka hewani, unasema bwana, kumbe vitu hivi vinawezekana hivi. Sijui unanielewa? Ipatikane kama chuo cha sarakasi kiwe cha sarakasi, kama chuo cha filamu kiende kuwa cha nini, kama cha mziki wa dance kipatikane vyuo vya nini, na hivyo vitavalisha watu wengi wenye vipaji taaluma iliyosawia moja. Sasa tuna feli Marekani pale ukienda, nyie hamjasafiri Amerika ile pale Texas pale ndio sehemu yenye chuo, umeshanielewa, chuo cha vipaji vya watoto wadogo. Yaani mtoto, yani ile unajua sio watoto wote wanataka kusoma. Ukizaa mtoto ukiona linapenda kulia asubuhi, kulia, mfuatilie.
Kana ligizaji.
Inawezekana labda kaona daftari analia tule mtoto, ujue huyu kusoma ubwege huyu hapendi. Sasa sisi wa Afrika tunalazimisha watoto kwenda kwenye juhudi ambazo watoto kumbe toka hawaitaki.
Hawataki.
Kuna
Mwana mtoto anataka kuwa pilot, unamlazimisha awe mwanajeshi.
mtoto atakuwa pilot, unaona mpeleka jeshini. Ndio maana mtoto kila saa ikipita tu, hata akipita njiwa na mtoto mawazo, kwa nini pilot? Umeshanielewa? Kwa hiyo tuna changamoto ya kutokujua watoto zetu vipaji. Mtoto ametusua form 6. Mimi kwanza mimi mambo ya kusomesha mtoto kumzidi baba yake mimi sipendi sana. We mtoto eti anabeba degree zote, mimi mbona sikuzipata hizo? Soma kidogo kapambane. Si mtoto anamzidi mama yako baba yake ana degree 14 za nini hizo? Mwisho watakalazi. Unapata degree zako 2 3, maisha yanafanyaje? Kwa hiyo tuna changamoto ya kutokujua watoto wetu na vipaji vyao. Mtoto mkaidi unamjua, unasema huyu bwege nianze kumpiga sasa hivi atanipa tabu. Unamtengeneza. Kwa hiyo bado sisi tuna changamoto ya sanaa yetu kwenye nchi.
Yaani wazazi wetu wa Kitanzania kipaji pekee ambacho wakivumbua kwa mtoto wao ni uskeli. Na askari jeuri tofauti tena kule geji. Yaani geji la kwa adhabu.
Alafu kingine lakini cha mwisho, moja ya changamoto zilizokuwepo kwa wasanii wetu wa Afrika, tunaitizama Ulaya inachofanya. Yaani tunaigana sana. Kuna kipindi mpaka kutembea tulikuwa tunatembea kama wa Nigeria. Mavazi, kila kitu. Yaani tunatishana wa Afrika. Yaani tunatishana Afrika afu tunaiga Ulaya. Sasa wenzetu wa Nigeria wamefanikiwa kwa sababu wamesubutu kutengeneza kacha yao. Alafu walipotengeneza ile kacha yao wakaisababisha dunia ijue. Na wamefanikiwa. Sasa hivi wa Nigeria wanafanya kazi Hollywood. Wamefanikiwa Nigeria. Mimi nataka nikwambie, ukimfuatilia yule Lupita Nyong'o, ukimfuatilia kabisa yule Mkenya, utagundua kabebwa afu kabebeka. Kabebwa afu kabebeka na kaitendea haki Kenya. Hapa mchukue msanii wa kike mmoja mpeleke Marekani akacheze hata short film tu kidogo.
Arudi.
Kwanza umepeleka tatizo hilo. Huku akirudi tena si wote hatujui, you know nyingi. Anaweza kupigiwa simu hata na mshikaji wake akasema Van Damme ananipigia. Kwa hiyo na mimi nawaambieni anaweza akapigiwa simu hata you know nyingi, lakini leo Lupita yuko wapi? Si tuna Lupita wangapi hapa? Unajua katika nchi ina vipaji Tanzania inaongoza kwa Afrika hii.
Afrika Mashariki Tanzania inaongoza, kuna vijana wana uwezo mkubwa sana. Lakini changamoto ya vijana wana uwezo mkubwa hawapewi fursa. Si wenyewe kwa wenyewe kwanza tunatumiana kuumizana. Uwezo ukamsaidia mwenzako ambaye unaona kabisa huyu ana kipaji. Sisi vipaji tulivyopeana vikubwa, sijui ni vipaji gani. Haya bwana, nimeishia hapo, ngoja nijilalie mimi. Kwa heri bwana.